Achwe, kwa sababu mimi najua uwezo wa watu wao, lakini wabaya wa mpira wa nchi hii ni wapenzi na wanachama, kwa sababu wao always wanataka kuiga. Yanga wana mzungu na huku lazima wawe mzungu. Angalia nchi zote za West Africa wanathamini sana watu wao wazawa, ndio maana mpaka kwenye timu za taifa wanafanya vizuri. Ifikie sehemu tupewe heshima. Kinachotakiwa tupate facilities na wanachama wakubali kwamba kuna siku moja binadamu utakufa. Sasa kama unajua kama siku moja utakufa, kwa hiyo wasiogope kwamba akiwepo Juma akifungwa liyo tatizo. Hapana. Kwa hiyo leo angalia Juma kaja na siku chache tu, lakini angalia mabadiliko ya Simba yalikuwepo. Ndio hilo nililolisema mwanzo kabla hajaja Albertinho, aache Matola na Juma afanye kazi. Lakini baada yake akaja Albertinho akaingia kwenye timu. Kutoka kwake yeye baada ya kufungwa na Yanga goli 5, akaingia kocha mwenye ubora kabisa. Mimi siamini kama kafukuzwa au kaondoka kweli ubora wake haupo. Lakini watu walikuwa hawana commitment, kwa hiyo uwezo wa Simba ukaonekana uko chini. Juma kuja anawajua wachezaji wa Kitanzania, nani acheke naye vipi, nani aongee naye vipi, pamoja na Matola. Leo commitment unayoona. Kilichowafunga Azam commitment na utulivu wa Simba. First half Azam wamedominate game, wakakosa na penalty, wakacollapse. Second half Simba wamedominate na kama wangetulia wangewafunga hata goli 5. Lakini hiyo ni kutokana na jinsi gani mwalimu anaongea na wachezaji wake, jinsi gani wanaelewana mwalimu na wachezaji wake. Simba wanatakiwa wafanye nini kwa kipindi gani ili ipate matokeo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, kama hata amekuja mwalimu mpya, basi Juma na Matola wasitolewe, wabaki ili waendelee kutoa mchango wao wakubwa. Kwanza huko mabenchi ya wenzetu timu zina watu makocha 7, 9, 8, 12, lakini mimi nashangaa kwetu kwa kocha mmoja wawili hawatakiwi. At the end of the day Juma anaonyesha kwamba jamani, mliniacha niendelee na kazi, kazi yangu ilikuwa haijafika mwisho. Kwa hiyo kama ungelijua kwamba kazi ya Juma haijafika mwisho, nafikiri pengine Simba tungecheza kama sio fainali ya mashindano yanaendelea, basi tungeingia nusu fainali.
Tukiachana ujuzi wako wa ualimu, lakini wewe ni mchezaji wa zamani wa Simba na kocha wa zamani wa Simba. Ni mwanachama pia wa Simba. Pengine unaiona nafasi ya Simba kushika nafasi ya pili kwenye ligi kuu soka na baadaye kwenda katika mashindano ya CAF Champions League msimu ujao?
Hiyo kazi ya Sheikh sasa, maana yake kinachotakiwa uwezo wa kucheza hapa kiwanjani. Tusubiri Simba kwa Guardiola mnene kwa kazi wanaofanya pamoja na Matola, mimi naamini washinde mechi zao zote, mwingine akiteleza basi mambo yataenda, kwa sababu tukienda mpaka mwisho wa ligi baada ya kupoteza hapa, Azam kama watashinda mechi zote na sisi tukishinda mechi zote watatuacha point moja. Kwa hiyo Azam watakwenda, lakini kama tutakuwa sisi tunashinda mechi zetu na nategemea kwamba pengine Azam wakiteleza kidogo Simba tutapata nafasi, lakini hatutaki kuwa tunacheza kamari au tunapiga ramli kwamba huyu akitoka huyu huyu. Tunatakiwa tushinde mechi zetu zote. Naamini tukishinda mechi zote tutapata nafasi.
Na performance ya Duchu, Chasambi, Barua, wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kabla, lakini wameanza kupewa nafasi na wanaonesha. Kwa maoni yako, nini ambacho wanakionyesha uwanjani?
Wale vijana wadogo wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Tatizo tunakuwa tunang'ang'ania wa professional, hata kama wanacheza vibaya tunawang'ang'ania. Kuna time lazima watokee watu wenye maamuzi magumu kama Juma Mgunda. At least leo wanacheza wachezaji wanapata matokeo na Duchu kafunga goli. Kuamini tu, sio kwamba hawana uwezo. Utasajiliwaje klabu kama kubwa wewe ukakosa uwezo? Wote wana uwezo lakini hawapati nafasi. Naamini na naheshimu uwepo wa maprofessional, lakini tunahitaji maprofessional wenye uwezo mkubwa wa kuwashinda wakwetu kama watakaa nje sawa, lakini lazima iwepo rotation. Leo anacheza huyu, kesho huyu, maana wote ni wachezaji wa Simba, lakini kuwaweka nje kwa kipindi kirefu ni kuwaua. Lakini baada ya kuingia Juma wachezaji wamejitambua, kina Barua unaona na perform, wanacheza vizuri, kina Duchu wote wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo naamini tukiendelea kuwatumia watu wa kwetu mambo yatakuwa mazuri. Mimi nikukumbushe, watu wengi sana hamna kumbukumbu. Mimi wakati niko kocha wa Simba, mimi ndio kocha wa kwanza kuingiza Simba kwenye group stage, lakini niliingizaje? Mimi nilikuwa natumia wachezaji wangu wazao na timu yenyewe yote ilikuwa na wazao. Mimi nilikuwa na fullback Saidi Swedi, fullback Ramadhani Waso, ndio peke yake Mkongo ambaye alifariki. Amefariki sasa hivi. Lakini kati kulikuwa na Victor, kulikuwa na Matola, kulikuwa na Pawasa. Juu kulikuwa na Ulimboka, kulikuwa na Steven Mapunda. Hapa katikati kulikuwa na Manuel Gabriel Batigo, alikuwepo na Machupa. Chini alikuwa akicheza Sheikh Rashid. Timu iliperform ikafanya vizuri. Lakini sasa sisi wenyewe mmeshazoea tu kwamba kwa makocha lazima wawe I go I do, lakini kwa wachezaji lazima mtaka mtu mpaka afunge nywele muone babu kubwa. Ni kweli tunahitaji professional, lakini turudi kwa yule mwalimu aliondoka Benchika, alisema Simba bora tusajili.